Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Tokea niwe diwani kwa kipindi hiki nafikiri karibia mwaka mmoja sasa. Kama mnavyojua kata yetu tulikuwa vitu vikubwa viwili ambavyo mimi vilikuwa vinaniumiza sana kichwa. Hasa kata hii ya Kinondoni hatuna kituo cha afya au zahanati, hatuna. Kata hii ya Kinondoni hatuna shule ya sekondari. Katika kata za wenzetu wanazo. Sisi kata yetu ya Kinondoni tupo kama watoto yatima, hatuna shule ya sekondari ya kata. Watoto wetu wakifaulu wanaenda kata zingine za jirani, Ananasifu, Mwananyamala, Msasani. Watoto wengine wanarudi jioni, wengine wanapata matatizo ya barabara, nauli kwa wazazi. Akati naomba kura nikasema, jamani, mkinichagua nitapambana tuhakikishe tunapata shule. Nashukuru kwa hapa tulipofikia mpaka leo hii, naweza kusema mwakani Mungu akijalia tunaanza kupokea watoto katika shule ya sekondari yetu ya Kumbukumbu. Watoto 400 wataanza pale kwanza katika kidato cha kwanza, na vile vile tumeshatengewa milioni 600 ya kujenga shule ya sekondari Kumbukumbu ambayo itajengwa kwa muundo wa ghorofa. Haikuwa kazi rahisi kama walivyosema wenzangu. Changamoto kubwa sana katika kata yetu hii ni maeneo. Hizi kata za mjini zina changamoto sana. Mimi nilipambana kweli pale manispaa kuhusu hii sekondari. Kila mtu nikimchukua namwambia, pale una uchochoro bwana, hauna eneo, tutakujengea wapi? Ilibidi sasa, unajua ukiongea kwa mdomo tu watu wakuelewi. Nikasema hapa inabidi tutumie njia mbadala. Mimi binafsi nilimtafuta injinia mwenyewe kwa pesa zangu mfukoni, alinichorea mchoro pale Kumbukumbu na kuupeleka manispaa. Baada ya kazi kubwa ya kupambana kuwaomba uongozi wa shule ile ili wanikubalie wanipe lile eneo ili tufanye sisi sekondari pale, kwa sababu hatuna eneo. Basi kweli baada ya kutafuta ile engineer akanichorea mchoro, nikaupeleka manispaa, nikauwakilisha kwenye baraza pale la madiwani, nika convince madiwani wenzangu, wakaenda paka pale kwenye eneo husika wakaliona. Mungu akajalia likakubaliwa. Hii leo tunasema kwamba mwakani Mungu akijalia watoto wataanza pale sekondari katika shule ya sekondari ya Kumbukumbu. Baada ya hapo tukasema sasa kituo cha afya au zahanati hatuna maeneo kama hivyo. Anasema mheshimiwa diwani, tunakujengea wapi? Eneo la kwanza ambalo nilipointi hapa katika Shishi au gavana, ile eneo ndio lilikuwa limepangwa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya au zahanati, lakini ile eneo limepangishwa, TARURA na viongozi wengine wanalitumia ile eneo. Sisi hapa wamama zetu, wa dada zetu wanapata tabu kupata huduma ya afya, wanakwenda katika zahanati za kata jirani. Sisi hapa wanasema hatuna maeneo, lakini maeneo yapo, lile pale eneo lipo, kifaa cha mtu chake, lakini watu wamelitumia kwa kujenga baa, watu wametumia kujenga sijui vitu gani. Nimepambana sana kuhakikisha ile eneo linarudi katika muhimili wetu. Huku nikiendelea kupambana, Mheshimiwa Magufuli, rais wetu aliyopita, alivunja baraza la halmashauri kuu la jiji la Dar es Salaam. Lilivovunjwa jiji la Dar es Salaam, kuna kiwanja ambacho kipo pale Upimaji na Ramani. Kile kiwanja kilikuwa kinamilikiwa na jiji la Dar es Salaam. Wakanambia, mheshimiwa, sasa kile kiwanja kikubwa pale huwezi utajenga hata kituo cha afya, sio zahanati tena. Ikabidi na kile kituo na ile eneo kweli wajanja wa mjini walilivamia lile eneo. Mimi nikapata taarifa, tukaenda tukawatoa pale watu, nikawapeleka kamati ya mipango miji, nikawaonyesha lile eneo, basi tukaanza kulipigania lile eneo.
Lakini maeneo ya mjini yana changamoto. Ile eneo kama mlivyoliona, eneo la mjini ni eneo wa hot cake kabisa. Kila mtu analitamani. Hivi leo nazungumza na vita kubwa ya kupambania eneo lile. Mimi ile eneo lile nilishalipeleka mpaka Dodoma kuonana na waziri wa TAMISEMI, mama yetu nani, Ummy Mwalimu, mkurugenzi wa jiji alikuwa analitaka lile eneo kujengea apartment za watumishi. Nikamwambia haiwezekani, siwezi kukubali mimi wananchi wangu hawana huduma za afya, alafu nyie mwajengee pale apartment za watumishi wakae. Hata nyinyi mtakubali jamani, hiyo wananchi zangu? Watumishi wa serikali waje kukaa pale wakati sisi hatuna kituo cha afya wala hatuna zahanati. Bwana, mimi nimepambana sana, msuguano mkubwa pale na mkurugenzi. Mkurugenzi akawa ameondoka kwa amehamishwa kapelekwa sehemu nyingine, eneo limebaki. Nikaambiwa niandike barua kupeleka hii malalamiko haya. Niliandika barua ya mkono kupeleka kwa Ummy Mwalimu. Baadaye kamati ya fedha ikawa imesema, bwana mheshimiwa, sasa lile eneo tutakukabidhi kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Mimi binafsi nilifurahi sana. Lakini hapa katikati tena imeingia tena kidogo matatizo. Baadhi ya viongozi wetu tuliowaamini katika umuhimu katika kata yetu hii wanapeleka maneno mengi kuhusu ile eneo, wanatumika vibaya kisiasa kwa maslahi yao binafsi. Sisi jamani, inabidi tushirikiane. Hizi kazi mimi sio za kwangu peke yangu, wala sijengi pale kwa sababu labda nikijenga kwamba itakuwa ni hospitali yangu. Hapana, ile ni hospitali itakuwa au kituo cha afya ni cha wana Kinondoni wote. Atoenda kulazwa pale au kutibiwa pale ni mwananchi yote wa kata hii. Leo hii watu wanatoka hapa wanaenda sijui Mloganzila, sijui wanaenda wapi. Tukiweka pale itakuwa ni huduma rahisi kwetu sisi, lakini vita ninayo ni kubwa. Nafikia hatua, ilikuwa juzi tu hapa tulikuwa na ziara mheshimiwa naibu waziri wa TAMISEMI kuja pale, watu wameweka mabango kule, wanasema tusipeleke watu pale. Kuna garage pale, kama umeshaenda pale, watu wanasema bora magari yetu tutawekea wapi? Eneo sio la kwao, eneo la manispaa, wanasema tuache magari. Jamani, inaingia akilini kweli hiyo? Yaani tuache kuweka kituo cha afya eti kwa sababu ya garage? Wengine wanafika mbali zaidi, wanasema kwamba huku sisi watakuja watu wakitoka Kinondoni shamba huko, watatuibia huku, watatuchafulia mazingira yetu. Ubaguzi unaanza. Wenzetu baadhi kule labda maeneo sawa mazuri, wenzetu labda wanatibiwa na kadi zao za bima, lakini je, sisi huku tunazo hizo? Kwa hiyo wanajiangalia wao. Kwa hiyo vita ipo, lakini tunasema kwamba pamoja na kuwa mlima unaweza kuwa ni mkubwa sana au mrefu sana, lakini hauwezi kukosa njia, si ndio? Sisi tutapita humo humo. Tutapita humo humo. Mimi nitahakikisha kwamba tunapata zahanati au kituo cha afya, hata kama wasiponijengea pale, lakini lazima mimi tuhakikishe kwamba tunakipata. Na kila siku mimi nawaambia hivyo. Yaani hata kama hiyo sehemu mnataka kuifanyia mambo yenu, siwezi kukubali. Tuhakikishe sisi tunapata kituo cha afya katika kata yetu. Naamini hivyo. Ndani, na mimi nawahakikishia ndani ya miaka yangu lazima tupate kituo cha afya. Lakini hili inabidi tupambane sote pamoja na nyie. Hii kichama chetu sote, sisi tuliomba kura, tupiganie wananchi wote. Kwa hiyo tusikubali ya mambo yakitokea tukae kimya. Tupambane. Mimi binafsi nakwenda huko na aseme haya kwa niaba yenu nyie. Mimi ningekuwa na tamaa na mimi pale ningesema na mimi nilainike na uwezo. Wewe ushaambiwa mheshimiwa diwani, tulia, tutakupa na chochote. Kwa nini mimi sitaki pesa?
Ningekubali nipate chochote na mimi ninyamaze, lakini hapana. Mimi ndani ya miaka yangu 5 nataka nihakikishe tunapata hivyo vitu tulivyoahidi kwa wananchi. Sasa hivi kule inapita barabara ya rami Togo, baadhi ya nyumba wameshaanza kuchora tokea juzi pale, itapita rami. Wenye vitu wenu huku kina shamba, huyu mwenyekiti serikali ya mtaa Vise, nilishamwambia aandike barabara zote tupeleke TARURA kwa ajili ya kuwajengea huko, kashatuletea na sisi tumeshazipeleka TARURA. Na jana kwa mujibu wa mwenyekiti wameshakuja na wameanza kupima huko. Kwa hiyo hivi vyote vitakuwepo na vitafanyika katika kata hii. Cha muhimu kwamba tuungane mkono.